Alipitia hosi, akatoka hosi, si ndio huyo na magaidi.
Apanga. Sasa akakuja,
Akatoka hapo ndio huyo na OCS. Wewe unajua kitu kaa hiyo?
we, sijajua kitu kama hii, imagine.
Hujajua?
Sasa in short unamaanisha alikuja akajifanya ndio akaenda akaleta mtoto haraka haraka akajifanya anaenda kwa Patricia ndio hii story yote ikanyagiwe, si ndio?
Na sasa venye mtoto alienda, ulifikiria aje wewe mwenyewe?
We,
Juu alipeleka mtoto nini hosi na akamleta, eh? Na ukamchukua, baadaye ilienda aje mtoto akaenda? Na alienda aje akiwa kwa mikono yako?
unajua Cherono ni kama amefika, director washa hiyo kamera. Najua sahii ashafika, so akikuuliza wewe useme hakuna kitu. Sawa? Mr. Director. Yes, come in. Hey, sasa ingia.
Uko aje?
Karibu, niko poa.
Uko poa?
Karibu kiti.
Okay.
Uko aje?
Uko poa?
Kalia hapa. Nakuona uko eh?
Kwani mnaishi huku? Mnakaa huku?
Ah, si nilikwambia tunakutana pahali private, ndio maana unaona nimekuita huku.
Hii ni private kweli?
Hey, kind of private. Si unaona hakuna watu.
Huku?
Mm.
Mnaishi hivi?
Ah, we don't mind.
Ama
Si unaona kuko sawa tu. Ama kuna mistake yoyote unaona? Kuna something that hey, fresh.
Unajua ni venye mnajifanyanga sasa mnaonekana you are very.
Ah, si ni pali private. Sasa ningekuambia kwa nyumba yangu ingeleta shida.
Sasa umeniitia
Ungeanza kuleta Cherono bana. Si unajua tu tulikuwa tunafaa kuongea. Uko aje lakini?
nini hiyo? Niko poa.
Mhm. Mbona umekuja ni kama unakasirika kasirika?
Ongea ongea kenye ulikuwa unaniitia.
Ah, si unajua tu mimi nataka tuwe pande moja. Ndio maana unaona nimekuita hapa. Si ati nimekuita hapa kwa ubaya. Si unajua tu lazima tuongee. Unajua si ni maaskari.
Na usijifanye mwerevu.
Ah, si, Cherono.
Usijifanye mjanja.
Ah, si uliniambia wewe ulishanipatia story na ndio nilikuwa nakuita hapa at least tupangane ndio tujue hii mambo inaendaje. Ama
Wenzako wako wapi?
wenzangu wachana nao, Miriam hata sijui alienda wapi, sijui hata Bella ako wapi.
Na hebu nikuulize hii ni nini?
Ah, hii ni kamera lakini hata haiko on. Hiyo hata ifanyi chochote.
Uko na uhakika?
Niko na uhakika.
Unajua napenda vitu zangu zinakaa private.
Najua Cherono lakini ndio maana unaonanga hata huko police station unajificha fichanga.
Na hizi ni nini?
Hizi ni tu vitu twingine nilibuy lakini hata nashindwa hata ni twa nini.
Na isikuwe ina record.
Ah ah. Sasa hii kitu inaweza record kweli?
Sitaki mambo ya kurecord, sitaki mambo ya mtandao.
Hii kitu haiwezi record.
Sitaki story mingi.
Ah, Cherono sura
Unajua unaweza kuwa mjanja ukifikiria mi si mjanja kama wewe.
Cherono, trust me bana. Mi si unaona hitu tu vitu nilitubuy na nikaambia unaweza kuwa tu unavaanga hapa kama maridadi. Unaelewa? Sasa hata hakuna kitu yenye inafanya. Hii tu ninavaa tu hapa kimaridadi. Naweza kuwekea kidogo. Ni unaona venye inakaa poa ikuwa kwa mtu. Ngoja nikuonyeshe. Unaona hii? Unaona sasa hata naiwekanga tu hapa hata nikitembea huko nje naiwekanga, wacha nione kama hii itakuwa smart. Ah, ona venye inaku ah ah, ona venye inaku ona.
Na usijifanye mjanja. Usikuwe una record kisiri.
Hii kitu hata haijawaka, imagine. Hii kitu iko off.
Hapana, hapana, mi sitaki hiyo story.
Cherono niamini bana.
Nilikwambia nataka private.
Najua, ona venye inakaa smart kwako.
Nataka mambo ya private. Mbona hujakuja station?
Ona. Nilikuambia, unaona station ingekuja, wangeniona wangepigia Miriam simu.
Hapana.
Wangepigia Miriam simu na unajua venye Miriam anakuanga na watu kadhaa kadhaa hivi. Wangempigia simu alafu wajue.
Na huyo mchenzi alienda wapi?
Nani huyo?
Nikwambia huyo ni mchenzi. Urudi saidi yangu.
Lakini si ndio maana nimekuita hapa tu discuss, tuongee, tupangane.
Achana na huyo.
Juu unaona upande wa Miriam mimi siwezi enda side ya Miriam.
Haya, ulikuwa unaniitia nini? Hebu panga.
Sasa nilikuwa nakuitia ndio tuongee sasa ile mambo yenye ulikuwa unaniambia. Hebu niambie sasa vizuri. Unajua ile ilikuwa kwa simu, sasa kwa simu na unaona tuongeangi vitu mingi. Kwa simu tu unashangaa hivi eh. Alafu unaona uliniambia hutaki mambo mingi. Sasa nikasema acha nikuite hapa tuongee. Ndio sasa uniambie sasa venye mambo iko. Si unajua tu. Sasa hebu nieleze, hebu ni
Na wengine akina Jessica wako wapi?
Jessica hata huyo sasa siwezi jua penye yako saa hii. Jessica hata sijai muona kwanza, hata sijui Jess.
Wacha ujanja, najua unajua mahali wako. Unajua unaweza fanya hivyo ukifikiria mi nitakuja saidi yako ama ukuje saidi.
Walai. Ah, Cherono. Mi nataka tuungane.
Nataka
One thing bana, tunataka tuwe side moja.
Aje.
Unaona, si nataka tufanye mambo pamoja.
Nataka una.
Huyu Miriam tunaweza tu muweka chini ama hujui hivyo. Unajua tukiungana sisi wote wawili tunamweka chini.
Lakini unajua nilikuambia ukweli.
Hmm?
Nilikuambia ukweli.
Hmm.
Miriam ni gaidi mbaya sana.
Hebu niambie guide ya zini. Unajua sasa huyu Miriam ananichezeanga chini ya maji. Unaona Miriam anakuanga innocent, anakaa tu innocent lakini huwezi jua. Hebu sasa hebu niambie.
Lakini Miriam si mtu mzuri. Ni rafiki yako na mmeshikana hivi.
Eh.
Na isikuwa mnanipangia.
Ah ah.
Sasa nikupangie na wewe ulikuwa ushanipatia mambo.
Naweza mfuruga sana na yeye na huyo Miriam.
Ah, lakini isifike hapo. Mi nataka tu tuungane.
Hapana.
Unaona sasa tujue huyu Miriam kama ni gaidi pia si tumweke chini.
Tuungane kiaje? Hebu niambie kiaje?
Si nataka tuwe kimoja bana. Hivi venye umeshaanza kunieleza story na Miriam, nataka kujua more. Ndio nijue venye naweza muweka chini.
Unajua anakuanga na magaidi huyo mtu.
Ah, hebu
Ana deal na magaidi. Ana deal na magaidi.
kwani hebu nikuulize. Wewe venye mmekuanga station na yeye. Kwa hivyo amekuwa tu akioperate chini ya maji na magaidi.
Huyo anaendanga chini ya maji ni venye ujui.
Huku unamfuata.
Ni venye ujui, mi namfuatanga but najifanya sielewi, sijui. Hivyo hivyo tu.
Na wewe ushaisikia hebu nikuulize, ushaikutana na yeye akiwa na magaidi hivi wakiongea?
Si ndio? Na ananiambia tupige deal na hao magaidi naondokea. Miriam si mzuri.
Aje sasa Cherono, wewe unajua pia kama pesa imekuja wewe pia unatakanga kukimbilia haraka.
Hapana, hapana, sitaki pesa. Unajua ni lazima nikule chini ya maji. Lakini the way ninajua kivingine.
Ah, Cherono bana, fanya hii mambo iwe rahisi. Unajua unanipeleka hivi hivi, hutaki sasa hata nijue anything. Eh? Unajua hii story.
Na hii siku unanionyesha meno tu.
Cherono, si unanijua vizuri sana. Mimi sikuangi yule mtu wa kucheka cheka tu na mtu ati namfichia. Lazima nikuambie ukweli.
Lakini unajua Miriam ni nani kwako?
Mimi najua kama ni rafiki. Unaona anakuanga tu innocent sasa mimi sijai notice ati anaweza fanya kitu kama hiyo.
Na unajua alifanya nini mambo ya mtoto wako?
Ah, Miriam si alinisaidia tu kupata mtoto.
Alikusaidia.
Si ndio?
Unataka kuniambia we unajua alikusaidia? Hakuna kukusaidia, alikusaidia. Nilisikia hata na masikio yangu wakipanga venye watafanya mtoto wako.
What do you mean? Miriam mmoja.
Eh.
Wewe unaongelea Miriam gani?
Na ni rafiki yako huyo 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 tu.
Hebu wewe unaongelea Miriam gani?
Huyo rafiki yako, huyo rafiki.
Miriam mwenye alituma mwenye nilipigia ni akakuambia uniletee gani?
Ah, good, good, good.
Cherono, are you sure?
I am sure.
Ehe. Sasa kwani hiyo story ilienda? Juu unajua mimi niliona tu amekuja akachip in kwa kesi haraka haraka, mtoto ndio amepatikana.
Na si unajua venye anapenda pesa. Ni rafiki yako na umjui? Mahali kunatokea do, huwezi mkosa. Miriam ni kitu mbaya.
We.
Ukifikiria mambo yake inanuka. Acha nikuambie.
Ah. Hivyo venye naonanga akiwanga tu.
Hata huko anajulikana.
Hivyo venye anashikananga tu au
Station anajulikana. Ni venye natakanga kukaa chini ya maji.
kwa hivyo huwa unamcover pia wewe. Unajua inaonekana ni kama kwa hivyo wewe unakavanga mambo ya Miriam sana.
Kabisa. Kabisa. Ni lazima nimkave kwa sababu ninamjua kindani. Lakini we unamjua wapi kijuu?
Eh, Mary, huyu Miriam mmoja.
Yule yule tu mmoja.
Na sasa juu ya historia ya mtoto na juu unaona kulikuwa na huyu daktari Patricia huyu, si ndio? Alikuwa rafiki yake. Na unajua alikuwa anashindwa Patricia akakuja akanisaidia, akachukua mtoto akapeleka kwa Patricia nisaidie, unaona. So how
Na si ni mpango walikuwa nayo. Ni mpango walikuwa nayo na Lilian.
mpango na nani?
Na Lilian hakuwa anataka zaidi.
Hebu nikuulize, huyu Miriam na Patricia walikuwa kitu kimoja.
Walikuwa kimoja.
So hii ni mpango yenye alikuwa anapanga na yeye ndio sasa attack mtoto wangu ama
Unajua Miriam amehog ngani
Patricia.
ndio aweze kufanya nini? Kushika mtoto wako.
So hata si okay, hapa unajua lazima kieleweke. Unaona Patricia unajua ako na pesa sana na alikuwa anasema ni rafiki yake, walikuwa wanachangia ya atoe 60K alafu mimi nitafute 60 wanisaidie kutibu mtoto. So inaweza kuwa Patricia alihonga Miriam ndio sasa Miriam akuwe karibu achukue mtoto wangu, si ndio?
Si ndio?
We,
Hivyo ndio ilikuwa inaendelea. Na ukijua Miriam si rafiki yako hata kidogo. Hebu itikie ukue saidi yangu uone venye tutanini.
Si ndio maana nataka tuungane.
Eh?
Ni nini Cherono?
Kwa sababu the more Miriam mnaongea na yeye, the more anajua mambo nyingi.
Hebu nikuulize.
Wewe unakuja ukilia lakini yeye anacheka kindani. Si mnalia mnalia nyinyi wawili. Hakuna machozi anakucheka ndani.
Ndio nikuulize. Huyu Miriam, hii wakati yenye nimekuanga like nakuwa, unajua nimekuwa close sana na Miriam. Sasa na everything namwambia ki Miriam, unajua ni kwa nini tena?
Lakini hata wewe ni mjinga. Kwa sababu huwa unamsikiza kila mambo yote, unamwangushia kila maneno yako yote.
Sasa unajua mi sijai suspect kama ni mtu mbaya. Si unaonanga anakuanga tu innocent hata kwa kazi.
Hapana, ebuka. Hapana, si anakuona tu wewe.
Na mambo na Jessica, juu nimesikia ukiniulizia Jessica. Wanajuana na Jessica? Kuna venye wanajuana.
Jessica simjui vile, but kuongea kwake si mtu anaweza eleweka.
Lakini kuongea kwake how comes, how comes? Miriam anaweza fanya.
But hao watu hebu wachunge. Na ujue anafanya hivyo. Baadaye mtoto afanye nini?
Kwa hivyo kitu yenye nakuja kumwambia, kitu yenye namwambianga bado anakujanga anakuambia huku job.
Mtoto afanye nini? Apatikane. Si ndio?
Na Miriam basi amekuwa hatari. Kama imefika hiyo point.
Hata maneno ya bwanako alikuwa ananipea.
Au kamsa amekuja akawa tu associate
Hata ile wakati mlikuwa mmegongana alikuja akaniambia ndio tujue venye tutapanga deal. Na mimi nikaondokea ile deal, akaingia yeye peke yake.
na mbona hukuniambia Cherono hata wewe ni rafiki mzuri?
Hapana, singekuambia kwa sababu ni rafiki yako hivi na unisikiangi, unasikia nani na uko saidi yake. Si wewe ni rafiki yake?
Unajua venye ulinitumia message, unaona venye ulinitumia message nikaanza kureflect venye mambo imekuwa ikienda upande wangu.
Funguka, funguka huku.
Nikakuja nikaona hapana, huyu Miriam lazima kuwe kuna kitu. Sasa nimekuja nikaangalia, which means hizi mambo zote zimekuwa ukweli.
Ni soja mwenzangu lakini si mtu mzuri.
Na OCS wamekuwa wakikutana na OCS.
Ukiangalia sana, unajua lazima, unajua mtu akiwa saidi ya magaidi na akiwa na magaidi ni lazima atakaa na OCS hapa kwa hapa. Juu atakula na yeye, watakula na yeye. Kwa hivyo ukae ukijua ikue aje ama aje, mtoto atapatikana na nani? Na Miriam. Kwa sababu Miriam ndiye anajua hiyo story.
So ilikuwa guy.
Miriam ndiye anajua hiyo story.
So ilikuwa okay. So inamaanisha Miriam alienda akakaa na au akina Patricia au magaidi wengine wakapanga.
Alipitia hosi, akatoka hosi, si ndio huyo na magaidi.
Sasa akakuja,
Akatoka hapo ndio huyo na OCS. Wewe unajua kitu kaa hiyo?
we sijajua kitu kama hii maji.
Hujajua?
Sasa in short unamaanisha alikuja akajifanya ndio akaenda akaleta mtoto haraka haraka akajifanya anaenda kwa Patricia ndio hii story yote ikanyagiwe, si ndio?
Na sasa venye mtoto alienda, ulifikiria aje wewe mwenyewe?
We,
Juu alipeleka mtoto nini hosi na akamleta. Eh? Na ukamchukua, baadaye ilienda aje mtoto akaenda? Na alienda aje akiwa kwa mikono yako?
unajua hapa hii mambo imekuwa complicated. Juu najua juzi nimeatakiwa, si nilikuambia hiyo story. Hata I think alikuwa amekuguzia. Niliatakiwa na magaidi vibaya sana.
Na si kwani walikuwa wa nani?
So ile siku yenye
Si ni magaidi wake? Ana deal na magaidi.
kwa hivyo Miriam ndiye alitumana magaidi, alafu wakuje kinyuma nyuma, nikakuja nikamuitisha bunduki ndiye akaniambia iko kwa loko uniletee.
Si ndio? Eh. Yeah.
We, he Cherono, lakini kuna na mbona huko unaniambia mambo?
Na si walikuwa pamoja?
Unajua hizi mambo mingi umekuwa ukiniweka.
Hapana, singekuambia. Si nimekuambia wewe ni rafiki yake na unampea kila maneno yako yote hata ya siri. Ni nini sijui? Hata venye unafanyanga ni nini sijui?
Yaani Miriam akatu.
Unajua hata Miriam ameongea mingi sana, mnasema sijui we unasaliti bwanako sijui whatever. Nyinyi mnakuanga tu, nyinyi mko tu ovyo tu. Na naweza wafuruga nyinyi wote. Kama unatumia ujanja, acha nikuambie, naweza kufuruga niwafuruge nyinyi wote.
Lakini Cherono, hebu tuongee. Si nimekwambia lazima tuungane. Lazima tukae watu wa kimoja. Ndio hata kama ni kuleta huyu Miriam chini lazima tumlete tukiwa wote wawili. Juu unaona nikianza mi peke yangu anaweza nivuruga na afanye nini aniweke chini. So imagine tukiungana.
Na uko na bunduki ama?
Si unaona tu niko tu hivyo. Sina kitu Cherono bana. Si unajua tukikutana hatuwezi tembea na mabunduki.
No.
Kwani uniamini tena?
Nilikuwa nafikiria uko nayo.
Sasa bunduki nachukua ya nini?
Unajua unaweza niita ukijua venye unajua.
Vitu zingine unaona tukikutana hivi kama venye tumekutana, hii ni private, hakuna mtu mwenye anajua, hata hakuna mwenye anaona. Si unaona sasa, unaona hii kitu nilikwambia tu ni maridadi. Hii ni kitu nilinunua hata sijui inafanya. Hata sijui inafanyanga nini, lakini natembeanga tu nayo yani tu kujionyesha tu, lakini wewe usijali.
Unaringa na hiyo kitu na ujui hata ni ya nini.
Sasa unajua sasa vitu zingine ukishanunua hii digital
Unaenda unanunua kitu na ujui ni ya nini.
usijali. Hii sikushtue.
Na sasa ukiaratiwa na huko nje ukiwa nayo, si wanaweza sema uko na do.
Pesa nayo una
Ama hata we umeiba, umeshikana tena na nani na Lilian.
sasa tunashikanaje na unaona venye mi maisha yangu inanipeleka saa hii.
Miriam, ai, hapana, sikuoni vizuri.
Wewe unajua venye maisha. Cherono unioni tena vizuri aje?
Sikuoni vizuri na uache kunionyesha meno wewe. Sikuoni vizuri.
Cherono, unajua mi sijakuwa kwa station. So sijui mambo mingi yenye inaendelea kwa station. Wewe ndio unanipea mshene saa hii.
Hapana, na ndio nilikuwa nakwambia ukuje. Ungepata mingi kuliko zenye nakwambia.
Ninge sikiza. Unaona ningekuja station, kitu ya kwanza kuna ule jamaa fulani hapo hivyo Miriam anapendanga kuongea na yeye. Unaona huyo jamaa angeniseti.
Hayuko?
Oh, huwezi jua station na venye wewe unaonanga venye tunasalitiananga huko station unashindwa.
Hakuwa. Si ndio? Kwa sababu nyinyi wote si watu wazuri. Mimi hata nikiangalia hivi naonanga tu mimi ndio mzuri kwa sababu siwezi kuwa msaliti wa mtu, obvious.
Tena umeanza kusema hivyo Cherono.
Siwezi kuwa msaliti.
Lakini napendanga hiyo bidii yenye unakuanga nayo. Unajuanga mambo mingi lakini huwezi ongea.
Hapana.
Venye nakuonanga wewe uongeangi mambo mingi lakini hii ya Miriam ni kama ulikuja ukakaa chini.
Na lakini usiwe unanioji.
Siku Cherono, kwani tunaweza kuwa tunahojiana hapa, naweza kuita kitu ya private ni tuhojiane.
Hapana, unajua nyinyi na Miriam, unajua unaweza panga mpango na Lilian na nani na Miriam.
Sasa wewe tena ushaanza mambo zako shwari. Cherono, nini unatakanga kusumbua sumbua huku uko tu hapa na pale?
Hapana, si kusumbua, ni lazima nikae nikiwa randa juu huyo anaweza nitumia hata mimi magaidi.
Sasa nikuulize na
Na ujipange ukikaa na yeye. Kama yeye ni rafiki yako vizuri, na kama unataka tuungane na wewe, tuwe tunapelekana njia moja na we.
Hiyo nimekubali bana. Hiyo nimekubali.
Lakini kama ni ya hivi na hivi, hapana.
Nimekubali. Mambo ingine unajua venye sahii mambo yangu imekuwa mbaya mbaya hivi, inabidi sana ni avoid wa si kutafuta.
Oh, ndio unanitafuta, si ndio?
Si wewe mwenyewe ndio ulinitafuta Cherono bana.
Unanitafuta juu ya mashida. Hapana.
Cherono, hiyo story yenye ulikuwa unanipatia mimi nilingejulia wapi kama si wewe kunishow. Sasa imagine saa hii ati nianze sasa tena nijiunge na Miriam. Oh, unaona itakuwa kitu mzuri kweli?
Hapana. Itakuwa mzuri kwako kwa sababu mko hivi.
Unajua uzuri?
Kama unampea siri ya bwanako, ni nini
Lakini wewe unajua sometimes inakuanga tu mambo na kuongea girl to girl talk. Sasa ni kama venye sahii tuko girl to girl talk. Nakwambia unajua venye na Cherono wewe nakuonanga sana.
Na mbona wewe usiniambie?
Oh, unajua venye nakuonanga sikuoneangi vizuri. Nakuoneanga 18 juu kuna venye unanichunguzanga sana.
Kwa nini? Hapana, sikuchunguzi hata kidogo. Mi nachunguzanga nani Lilian?
Unanichunguzanga sana. Miriam.
Miriam. Nachunguzanga Miriam.
Na huyu Lilian ni kama best yako. Huyu Lilian mnaongeanga nini?
Ah, Lilian ni beshte yangu sana.
Mnaongeanga nini na Lilian?
Tunaongeanga tu, ni ubeshte tu.
Ama unatusengenyanga tukiwa na Miriam?
Hapana, hapana, mimi sengenyangi. Nimekuambia Miriam ndiye anasengenyanga na ananileteanga zako. Na karibu huko wamekosana na kila mtu. Unajua hiyo?
Tena.
Wamekosana wote huko station.
Na nani? We. Kwani hey, hii ni mageni kwa lakini
Na ni rafiki yako. Na akili ulikuwa unalia na analia.
sasa unajua rafiki lazima alie na rafiki mwenzake. Hata wewe Lilian saa hii atokee hapa, si utalia na yeye Cherono.
Hapana. Wacha nikuambie, kuna ile ya ukweli na kuna ya uongo, ya usaliti.
Ati wamekosana tena.
Kabisa.
Wamekosana ni juu ya nini?
Huko amekosana na kila mtu.
Kwani deal haikuingiana?
Ni kama dile iko ingia. Unajua anapenda pesa.
Kwani ni deal ngapi zenye Miriam amekuwa akifanya?
Ni mingi sana. Na ni mbaya mbaya ya watoto.
Kai. Huyu Miriam unajua mwenye naonanga?
Hata kuna mtu juzi nilisikia amepotea na nilijua tu ni Lilian.
Lilian ama Miriam?
Ah, Miriam.
Unajua Lilian wako lazima nimchunguze nijue ni nani huyo.
Hata sijui kwa nini anakuja kwa mdomo yangu Miriam.
Kuna kitu yenye mmetoka kuongea. Hii kitu yenye unataja Lilian hapa.
Hapana. Hapana, sijaongea kitu yoyote na Lilian.
Sasa Miriam,
Miriam mchunguze sana.
so umesema nikae mbali sana na Miriam.
Na nataka nikae nikimchunguza kama ni yeye msaliti wa huyo mtu. Haki ya Mungu tunamuweka ndani.
Mi hata naweza kusupport kama ni anafanya uhalifu sigari tumrushe ndani.
Ama aje? Unaona aje hiyo story?
Nini ingine atakuwa anafanya?
Ama tumpangie. Si niko na bunduki.
Hebu nichore. Unataka kumpangia aje?
Mimi naweza mpangia tumgonge kamoja.
Unajua wewe mkale wewe unaweza kuwa unanipanga hivi na hivi.
Lakini usiongee. Usiongee.
Unamchorea aje? Ako na bunduki ingine. Unajua nilikuwa naona utofauti hapo. Hii yenye alitumana tu bunduki kwa loka hivyo tu akapeana haraka. Kwani ako na ingine?
Unajua ni lazima ajifiche nayo kwa sababu anatumia baka za magaidi.
Alitoa.
Hata ni yeye anauzia hao wetu. Hujui?
We. Na Cherono hii mambo yao.
Hebu kaa randa, bona yeye akupeangi story kaa hiyo?
Mimi unajua hatujai kaa tu discussion ati namwambia Miriam hebu niambie kikazi. Unajua hii job tunakuanga na kiplani plani. Kuna ile mwenye anachezea chini na kuna ule tu mwenye ana
Hapana, ni usaliti mnapenda. Mnapenda usaliti sana.
sasa tunasalitiana na nani?
Nyinyi.
Wewe ni kama Cherono wewe unajua unakuanga umechunguza
Nyinyi mko hapana, nimewachunguza sana nyinyi wote. Nyinyi wote hakuna mtu mzuri. Hata nikiangalia ni mimi mzuri kwa hiyo station.
yenyewe kweli unakuanga mzuri. Mi ndio maana napendanga venye unakuanga umenyamaza. Unaona hiyo kunyamaza yako inakusaidianga sana. Si kama sisi.
Na isikue unaniambia kama unaniambia vingine.
Aje sasa. Cherono naweza kuita hapa alafu nikwambiange mambo zingine kando.
Hapana. Mimi namjua mkiwa mnakuanga hivi.
Unajua unaona kama ningekuwa nataka kukuambia kitu yenye ni vingine, ningekuwa nimeita Miriam hapa na kusikizia kando.
Miriam.
Lakini unaona sahii hakuna mtu.
Najua aje. Najua aje.
Nikupatie ruhusa usearch room.
Hapana.
Hakuna mtu huko, hata ukiangalia, si uchunguze. Huko hakuna hata.
Unaweza kuwa hata si hii room.
Sasa mbona nikupigie basi simu?
Na mnakaanga vibaya. Hii.
Usijali, ni place to private.
Ati hapa ni private. Private wapi hapa?
Lakini Cherono, hii madharau yote unatoanga wapi?
Si madharau.
Unanidharau na unajua sijai kuja kwako, na nikikuja kwako na nipate unakaa umesambaratika.
Hapana, hapana. Mimi siwezi kaa hivi.
Kwa hivyo kuna tubabas tunakujenga.
Tubabas wachana na watu. Tubabas ni twa nani?
Ah, wewe nakujua wewe.
Miriam. Miriam ndiye anapenda tubabas. Ukienda kwake venye kuko, ha, wacha tu. Juu ya tubabas.
We. Kwa hivyo mimi ndio nabaki nyuma.
Wewe shinda hapo.
Mimi najifanya loyal hapa. Kumbe tunafaa kuwa na tubabas tunatusaidia huku nje.
Si ndio?
Cherono. Ndio maana una glow siku hizi nashinda unatoa hii glowing ni we.
Haya, shinda hapa unaniona aje? Mm?
Hadi siku hizi umeanza kunona nona nashindwa kuna ama
Nikupata mbabas mzuri.
uko na kitu hapo ndani.
Hapana, huku hakuna kitu.
Na nikuulize, Miriam, nikitaka tu kumpata tu ile vizuri, naweza mpata wapi?
Mhm. We tutapanga.
Umesema unataka tumlete chini.
Unaona tukitoka hapa, tutapanga tukiwa na wewe.
So tuungane tumweke chini.
Nikuonyeshe. Kabisa.
Huko na magaidi wangapi?
Mimi. Mi kwa sahii sina. But najua mahali naweza wapata.
Cherono, niambie ukweli. Sasa wewe si unajuanga mimi nakuanga tu open.
Ukweli. Hapana magaidi, hapana. Mimi sinanga magaidi.
Lakini uko na watu wenye tunaweza mpangia.
Es kabisa. Tunampangia hata hakutajulikana.
Na kuaminia sana. Kwa hivyo uko na watu wenye tunaweza mpangia hivi tumpapase papase hivi kidogo.
Apate adabu.
Cherono, hii mambo yote yenye umekuwa nayo na nikileta hapa Miriam unaweza ongea hivyo kweli?
Si ndio? Si umlete. Atadu? Tamfuruga nyinyi, nitawafuruga nyinyi wote hapa.
Ai. Wewe huoni mwili yako na ya Miriam?
Nini? Kwani mwili ni nini? Unaweza kuwa na mifupa lakini wewe uko nayo.
Lakini unanichekesha Cherono, hii kiburi yako ndio unaifanyanga pale wanaume hawakutakangi pale kazi.
Na wafuruga kaa kitu ingine. Si kiburi. Ah, wacha wakae, sitaki.
Nashindwa wababas wanakuhandle aje.
Ni lazima.
Kwa hivyo kuna venye unawaseduce huku nje lakini hapa kwa kazi unakaa mkali.
Vizuri sana. Vizuri, vizuri. Kazi ni lazima tukue wakali.
So Miriam hata akikuja hapa hakuna kitu yenye atafanya, si ndio?
Akuje, akuje, hebu mlete, mlete.
Ah. Lakini najua kuna, unajua nakuogopanga, ndio maana unasikianga tu nimepigia Cherono.
Na akuje. Ukiona mwili kama hiyo ni ya wajinga. Na ndio unaona hawezi jigeuza hivi.
Lakini usimtusi sana. Unajua sasa kwani mko na beef?
Siwezi.
Unajua inaonekana ni kama uko na beef na yeye.
Napana tunanga beef. Lakini niliona anataka kukatia chali yangu ki chini chini.
Tena. We. Tena.
Aha.
Mlikuwa kwani
Miriam si mtu mzuri, ukae vizuri.
kwa hivyo nikae vizuri.
Hata yeye atapita na bwanako.
Ah, bwanangu unajua sasa yeye hata tuko pamoja na bwanangu tulishaachana.